After a 2-week break from political campaigns, politicians hit the campaign trail on a charged note. The Orange Brigade pitched tent in Kisii, where they blasted their colleagues in parliament for arbitrary amendments on the electoral laws. ODM has threatened to table a vote of no confidence motion against the Parliamentary Committee on Implementation of the Constitution Chairman Abdikadir Mohamed over complicity on the outrageous amendments.
Hapa Kenya ni mmoja tu, ni Raila Amolo Odinga. Lakini kuna mabepari mabwenyenye ambao kazi yao ni kukandamiza haki za Wakenya.
In Busia, Mudavadi was meeting elders from the area where he brushed aside his ODM critics and expressed optimism of clinching the presidency in the first round.
Mimi nataka tucheze mpira dakika 90 tumalize uchaguzi, kwa sababu hii kitu wanaita runoff. Tukienda kwa runoff, yani extra time, mimi namwambia tension itarudi tena kwa taifa letu.
Justice Minister Eugene Wamalwa, Lugari MP Cyrus Jirongo, Naivasha MP John Mututho attended a fundraising drive in Busia. Jirongo indicated he could quit URP. The Lugari MP says Eldoret North MP William Ruto and Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi are State House projects.
Ukiangalia URP, mumesikia tunavurugana na Ruto, kwa sababu mimi nikiangalia mwenendo wake atafuta urais, ako na mbinu zingine za kutumiwa kugawa watu.
We are not here to fight an individual or a community. We are here to fight against poverty, to fight against corruption, to fight against bad governance, and to fight against negative ethnicity and impunity. That is why we are looking for leadership.
Ruto was in Wajir, where he led the URP battalion in opening up URP party offices in the county. Ruto supported the degree cap on MPs as a requirement for elective offices.
Ni haki ya bunge kupitisha sheria. Wale ambao wako na shida na sheria vile ilipitishwa wako na haki pia ya kwenda mahakamani ama kumuuliza rais.
Mimi nilipigana kidogo, nilisema watu wakubaliwe, hata kama hawana masomo mingi wakubaliwe kusimama, lakini nilishindwa nguvu.
Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta was in Nyeri to drum up support for the National Alliance. Uhuru says an agreement with the other Mount Kenya parties to form a coalition ahead of the forthcoming general election is in the offing.
Hatutafuti mtu mmoja, tunatafuta timu ambayo itaweza kufanya kazi pamoja. Na mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba tumefanya juu chini kuunganisha wale ambao fikira zao na sera zao zinafanana pamoja.
Hatutaki kwenda kubahatisha. Kama tunaenda kubahatisha, tuambie twende kila mtu na chama yake.
Sam Ogina, KTN Saturday Night.